Karibu sana ndani ya idhaa Radio Fortune Africa na pia karibu ndani ya Neno la Matumaini kwa wakati umema kabisa. Kitabu kile cha Warumi wa 12, Warumi 12 mstari wa 21. Usiushinde ubaya, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Bwana alibariki neno lake. Majira ya asubuhi tusema hivi: Mungu akupe uwezo na nguvu na neema ya ajabu ya kuushinda ubaya kwa wema, ili Bwana akusaidie usilipize kisasi siku zote. Mwachie Bwana akupiganie, maana siku zote twasema hivi, sisi tunapiganiwa na Jehova. Wanaweza panga viwango vya kukumaliza ama viwango vya kukuangusha. Wanaweza keti pamoja na kuambiana, basi leo ndio siku ya kumkangamiza huyu, lakini Bwana akusaidie usiushinde ama usishindane na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Mungu akupe moyo wa kuishi na wema, na siku zote timiza wema ndani yako. Mungu akusaidie kuyajaza matunda ya Roho Mtakatifu katika hisia ya moyo wako, matunda mazuri kabisa yanayokufanya unakuwa katika viwango vilivyo vikubwa, ili walioona ya kwamba utaisha, wataona utakonda, utakosa kuwa na dhamana, waone Mungu akikuinua kwa hatua zingine zinazoinuliwa siku zote milele na milele. Karibu sana ndani ya Neno la Matumaini, asubuhi njema kabisa. Katika habari za neno la Mungu asubuhi njema kabisa, tunaomba Bwana akupe uwezo wa kufahamu kuna nguvu za upendo. Upendo huvumilia yote. Katika safari ya uvumilivu, tunaomba Bwana akupe neema ya kuwa na uvumilivu siku zote. Pia mbali naye, katika hatua za mtu aliyependwa na Mungu na upendo wa Jehova ndani yake siku zote, ayatende yatumishi yake yatakayofanya kuwa awe mvumilivu siku zote. Anapovumilia yote, tena siku zote anaishi katika nia na mapenzi ya Mungu, anaiondoa chuki ndani yake na kuishi mtu ambaye anatamani siku zote kuona watu wakiinuliwa katika hatua zingine. Ni jambo la kupendeza sana tunapojenga moyo wetu, njia zetu na safari zetu katika uvumilivu wote na kuamini Mungu yupo. Aliyetuleta leo ni mwaminifu na tuendako atatufikisha. Sisi tunaishi kwa sababu amependezwa tuishi. Kuna wengi ambao tayari sasa hivi wamelala na wameondoka. Hatuna sehemu ya kujipiga kifua na kujiinua ya kwamba kama si mimi, kama si fedha zangu, kama sio uwezo wangu, basi haingewezekana. Tunaishi kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Leo hii tuko na kesho tunaweza ondoka. Dunia hii tu balozi, na tutaondoka, tutatoka tu. Upende usipende, siku itafika. Chakuwa unaweza ondoka kwa njia ya kunyakuliwa ama njia ya mauti, lakini siku moja tuamini ya kwamba tuna matumaini na kwamba siku yetu ya kesho ni nzuri zaidi ya leo. Ikiwa leo hii imekuwa na matatizo, kesho yetu Bwana ataiboresha kuwa nzuri tena ya kupendeza. Maisha yetu yanalindwa na Jehova. Hatumo mikononi mwa wanadamu, bali tuko mikononi mwa Jehova, na Mungu anatuinua kwa hatua moja kwa nyingine kila wakati. Basi usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Wacha Mungu akupe wema, ili wanaodhani ya kwamba kwa mipango walionayo watakuangusha, waone Bwana akikufanya kuwa chombo kizuri cha kusonga mbele, jinsi Bwana alivyosimama na watumishi wake katika maandiko, wakina Yusufu. Ni watu ambao walikuwa wamepigwa kwa ubaya, lakini walipofika Misri walilipiza kwa wema, hawakulipiza baya kwa baya. Maana kama ingewezekana kwa mioyo ya kibinadamu angelipiza ubaya ule, maana kila alichofanyiwa na nduguze si kizuri. Lakini alipofika kule Misri alisema, ndugu zangu, karibuni sana, muliniwazia mabaya, mulikuwa na moyo mbaya, mulikuwa na mawazo mabaya, mulikuwa mnatamani kunimaliza, mulikuwa mnimalize kwa sababu ya ndoto nilizokuwa nazo kwa ajili yenu, lakini Mungu alikusudia nije huku ili niweze kuliokoa taifa letu. Karibuni sana Misri, tuishi pamoja, tukae pamoja kama ndugu na watu ambao Bwana amewatenga na kuwaita katika huduma. Natamani Bwana akusaidie kuushinda ubaya kwa wema, akusaidie kukanyaga ubaya kwa wema, na nguvu zake zikusaidie kuyalinda na kutunza huduma aliyokuitia kila wakati. Maana aliyekuleta leo ni mwaminifu, na uendako kuna mwanga, kuna taa, uendako kutafanikiwa. Bwana ana makusudi ya kufanya vitu vyako viboreke tena kuinuliwa. Bwana ana makusudi ya kufanya wewe ujengeke katika imani na kuinuliwa katika hatua za baraka tana.
Hakuna jambo linamshinda Mungu, mambo yote yanawezekana. Hata walioonekana ya kwamba wako chini, kuna nyakati Bwana aliwatoa pale na akawaketisha mahali palipokuwa pazuri kwa ajili ya maisha yao. Naamini ya kwamba vitu vinaweza chelewa kwa sasa, lakini kesho yako ina ubora mkubwa ambaye Bwana ameweka kwa ajili yako. Kuwa na imani ya kwamba amekusaidia kufika leo na hata tena atakusaidia uendako. Kama alisaidia Israeli wakavuka katika mito na bahari wakafika ng'ambo, akaangusha kuta zote na hata katika jangwa akawapa neema ya kusurvive. Hata nawe natangaza katika neno lake na neno la matumaini ya kwamba ushinde ubaya kwa wema, usikubali ubaya ukushinde, bali kumbuka ya kwamba wema wako unaufanya hauozi. Siku moja utafanikiwa uingiapo na tena utokapo, na neema ya Mungu ikiwa juu yako na ushindi wa Jehova ukiwa unakufuata, mambo yote unayafanya yanafanikiwa, maana Mungu yu pamoja nawe na Bwana anakusaidia katika hatua zako zote za kila siku. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tumelipokea neno la matumaini asubuhi njema kabisa, na mchana wa leo utakuwa pamoja nasi. Utawalinda watumishi wako na kuwahifadhi katika utukufu wa jina lako. Utawalinda katika hatua zao zote za kila siku, pasiwe na jambo lolote ambalo litawalemea. Siku hii iwe ya baraka, wafanikiwe waingiapo tena wanapotoka. Rehema zako na neema yako iwatunze na kuwabariki, ukuu wako na baraka zako zionekanie, maana wewe ni Mungu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Juma limeanza na ni zuri kabisa, ni juma la baraka, tumelianza kwa njia nzuri kabisa, ukiwa nasi hapa ndani ya idhaa Radio Fortune Africa majira ya asubuhi, ikiwa ni juma la tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2025. Mathew Ndeva ndilo jina langu, na radio ni Radio Fortune Africa. Majira ya asubuhi, Kisima cha Matumaini ndicho kipindi. Mungu Baba kulinda, kutunza, kubariki popote ulipo. Zaidi ya yote tunashukuru kwa wale ambao wanatuombea, maana maombi yenyu ni baraka kwetu, na zaidi ya yote wale ambao wanasimama na kituo hiki sasa na kifedha 45 61 46 8 sawa till number. Unaweza simama kituo hiki tena kifedha 45 61 46 8, that is our till number. Tunatamani pia kuvuka kufika FM na tunashukuru Mungu akiwa upande wetu, sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Asanteni popote mlipo, ndilo neno la matumaini na neno litadumu milele na hata na.